Lissu ameendelea kuwa mwiba mchungu sana kwenye muungano wa Tanganyika pamoja na Zanzibar, huku akisema kwamba yeye anahitaji serikali tatu: serikali ya Tanganyika, serikali ya muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia serikali ya Zanzibar, ikiwa kila serikali ikiweza kupata mahitaji yake ambayo yanaweza kupata. Ikumbuke kwamba alishawahi zungumzia kuhusiana na wale ambao walikuwa wameteuliwa kuwa majaji na wakawa wamependekeza hizi serikali zote tatu ziweze kutumika, lakini mpaka hivi sasa serikali zipo mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na serikali ya Zanzibar. Kwa hiyo wao wanahitaji kuona serikali hizi tatu zinaweza kuendelea kutumika, lakini pia hii serikali ya tatu ya Tanganyika iweze kufanyiwa kazi na badala ya hapo iweze kuwa ni inajiongoza yenyewe kama yenyewe. Lakini hata Chadema pia wameweza kulichangia hili, huku akihitaji kuweza kuona kila mmoja anaweza kunufaika na kile kinachohitajika, sio Zanzibar inanufaika kivyao, lakini pia na Tanzania inaweza kunufaika kwa muungano. Sasa siku ya jana alizungumza pale Mpwapwa akiwa katika mkoa wa Dodoma kuhusiana na hichi ambacho wamekubaliana kwa mambo haya ambayo nitakufahamisha kwa siku hii ya leo. Anasema tumeungana kwenye mambo 22 tu, haya mengine ambayo si mambo ya muungano, ndiyo maana Zanzibar wana serikali yao. Unafikiri kwa nini wana serikali yao? Ni kwa sababu mambo yanayokubaliana kuungana yalikuwa ni 11, leo hii yako 22, mengine yote nje hayo yako chini ya serikali ya Zanzibar na litakiwa kwenye nchi ya serikali ya Tanganyika. Ndiyo makubaliano ya muungano yalivyosema mwaka 1964. Makubaliano ya muungano hayakuua Tanganyika kama ambavyo hayakuua Zanzibar. Ndiyo maana Zanzibar na katiba yao inaitwa Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Ndiyo maana Zanzibar wana rais wao Dr. Hussein Mwinyi. Ndiyo maana Zanzibar wana bunge lao, Baraza la Mawakilishi. Ndiyo maana Zanzibar ina mahakama zake, Mahakama Kuu ya Zanzibar, na mahakama ya chini yake ndiyo mahakama ya katiba ya Zanzibar. Inasema Zanzibar ni nchi moja ya nchi mbili zinazounda Tanganyika, zinazounda na sio inayounda zenyewe zikafa. Zanzibar imekufa, ndio maana Zanzibar ina bendera yake, wimbo wake wa taifa na nembo ya taifa. Yule bibi na bwana, ile nembo ya taifa la Tanganyika ya tangu mwaka 1961. Lakini tumejazwa ujinga, tumepelekwa shule baada ya kufundishwa maarifa, tumefundishwa propaganda na uongo. Ukiulizwa mtu wa hapa anasema sisi ni nchi moja bwana, nyie ni nchi moja. Kama tungekuwa nchi moja, wewe wa Mpwapwa ungeweza kuwa mkuu wa wilaya ya Zanzibar. Inawezekanaje? Tundu Lissu alikuwa ameyahoji hayo mara baada ya kuonekana hapa kumekuwa na mkanganyiko mkubwa kati ya Tanganyika pamoja na Zanzibar. Lakini pia kuna watu wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mwingine akasema Wazanzibari wamejaa kwenye bunge ambalo linafanya maamuzi ya mambo mengi ambayo yanahusu Tanganyika tu. Tunataka serikali ya Tanganyika, bunge la Tanganyika, katiba ya Tanganyika, ardhi ya Tanganyika. Hatuwataki Wazanzibari kuvamia haki za Watanganyika. Mwingine anasema so muungano ndio imekuwa ajenda yao kila siku. Tuna rais kutoka upande wa pili wa Tanzania. Mwingine akasema kwamba he, ajenda yenu ishakuwa muungano, ila Chadema bwana, yaani hakuna long term na short term plan ya jinsi ya kuwasaidia Watanzania. Chama msimu huu mnavusha hili, msimu ujao mnakuja na lingine. Sasa Chadema inaelewekaje? Mwingine anasema kuundwa kwa serikali ya Tanganyika ni jambo ambalo halipaswi kupuuzwa. Ni dhahiri kwamba mwaka 1964 nchi ya Tanganyika ilikufa, so Tanganyika iliunda muungano wa Zanzibar, inaunda muungano hadi sasa. So idea Tanganyika ipewe uhai, isimame kama nchi inayounda na sio inayounda muungano. Mtu mwingine akasema kwamba je, Wazanzibari huku Tanzania bara tunawatenga, hawana mashamba na viwanja vya nyumba? Je, kwa nini sisi Zanzibar tunatengwa? Mtu mwingine wa mwisho anasema ifike mahali kweli uzungumze, watu wajue, ili kama kuna upungufu yarekebishwe kuliko kuficha ficha tu. Big up Tundu Antipas Lissu. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo walikuwa wametoa maoni yao baadhi ya watu kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea hapa katikati kati ya muungano wa Tanganyika pamoja na Zanzibar. Mimi naitwa Ezekiel Mtero kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.